Wa kwanza yule shemeji Devota alikuwa ni msaliti msaliti, ukaamua kumfukuza, ulifanya jambo zuri sana. Na huyu wa pili uliyempata ulitegemea na utakuwa tumaini lako, furaha yako, lakini ndio hivyo katutoka. Kwa hiyo itabidi ukubaliane na hali kaka, ukubali kuendelea na maisha mengine. Naamini kuna siku Mungu atakuletea mwingine tena ambaye atakuwa ni faraja kwako. Mtapendana, mtazaa watoto, mtapata furaha. Kwa hiyo nakuomba tu rafiki yangu, jaribu kusahau, uanze maisha mengine mapya. Mary, leo sitolala huku, nimekuja kuangalia mnaendeleaje. Ingawa msiba umeisha tayari, lakini itanilazimu nirudi kwa sababu Labani bado hali yake haijakaa sawa.
Usijali kaka, sisi tuko salama, tunaendelea vizuri. Hata akiba ya chakula na mahitaji uliotuachia bado haijaisha. Kwa hiyo usijali, kila kitu kiko sawa.
Okay, sawa, nafurahi kusikia hivyo. Lakini vipi kuhusu kumtafuta ndugu yako Jovenus? Kuna mafanikio yoyote kweli? Oh, pole sana. Na pia usijali. Labani akishakaa sawa na kurudi kwenye hali yake ya kawaida, tutaanza kulifuatilia swala kwa nguvu zote na imani tutampata ndugu yako.
Asante sana kaka, Mungu akubariki kwa yote unaonisaidia.
Okay, sawa. Kuwa na moyo wa subira, mambo yatakaa sawa. Kwa hiyo acha mimi niwahi kule nikamwona Labani, maana nimwacha amepumzika.
Labani, toka mwanzo nimekuuliza, lakini hujanipa jibu lolote mpaka sasa. Hivi ni nini kinachokusumbua? Alafu mbona shemeji sijamuona tangu nije? Au utakuwa mmevurugana? Naomba unieleze, maana tangu ulivyokuja una kisirani, unalia, umeshika kisu, au na mimi hata amani ya kulala. Nieleze shida nini? Maana naweza nikakusaidia.
Mwenye demu wake kamchukua na mwenye mke nimebaki mikono mitupu. Laiti kama ningejua kwamba pesa ni kila kitu kwenye maisha, kabla ya kuwa na mwanamke unatakiwa upate pesa, basi nguvu zangu zote ningewekeza kutafuta pesa. Kwani ni kitu gani ambacho nilitakiwa kukifanya na sikufanya? Ni kitu gani ambacho huwa wanafanya wenzangu ambacho mimi nimeshindwa kukifanya nje na pesa? Ina maana ameshindwa kunivumilia. Atajuaje kwa siku ambazo amevumilia za nyuma zilizopita ni mafungu tu 6, bado fungu moja la 7 tukamilishe. Naumia. Naumia Fizo.
Kwa hiyo unataka kuniambia kaondoka kwa ajili ya pesa? Mbona unanichanganya? Shemeji namjua mimi ni mvumilivu sana. Kama aliweza kuvumilia kipindi kigumu mlichokuwa mnapitia, iweje iwe sasa?
Sasa upepo unajibu kwa sauti.
Lakini ni sawa tu kama ameamua na akaamua kuanzisha mahusiano na mtu mwingine kwa sababu ya pesa. Achana naye. Naongea hivyo kwa sababu naamini ipo siku ukijipata na ukiwa na maisha yako mazuri, atatamani kuwa na wewe na atajutia kuipoteza ile nafasi. Amini hilo bro.
Kweli unamaanisha hicho unachokizungumza kwamba nikitafuta pesa ipo siku atakuja kutamani kuwa na mimi, lakini wakati huo hatopata nafasi? Lakini kwa sasa hivi tayari yupo na mtu mwenye pesa. Atawezaje kunikumbuka hata kama nitapata pesa?
Kwa ardhi hii tulivu, kwa macho yanayotiririka.
Tulale basi.
Roho inauma sana. Nimesimama hapa kimya, mchanga bado una joto, jina lako linauma kwenye koo langu leo. Maua yamenyauka taratibu, mikono yangu imepotea. Nilikuwa.
Sasa upepo unajibu kwa sauti ya mbali. La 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 la. La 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 la. Roho inauma sana, moyo unazama chini.
Mwenye demu wake kamchukua na mwenye mke nimebaki mikono mitupu.
La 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 la.
Odi.
La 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 la. Roho inauma sana, moyo unazama chini.
Mr. Labani, mbona kama vile hauko sawa?
Mimi niko sawa.
Hapana, nikutazama naona kama vile uko sawa kabisa.
Niko sawa mimi. Usiwaze, niko sawa kabisa.
Basi sawa, nafurahi kuona uko sawa kwa sababu nilikuacha haupo kwenye mudi nzuri.
Sawa.
Basi sawa, kama uko okay, nimefurahi kuona ukiwa kwenye hiyo hali kwa sababu muda mfupi uliopita ulikuwa hauko sawa. Kwa hiyo nilivyoona umepumzika, nikatumia nafasi hiyo kutoka mara moja. Vipi lakini kwa sasa hivi unajisikiaje?
Mimi najisikia vizuri tu. Yeah. Labda. Yeah, niko sawa tu.
Mbona kama vile yani unangatangata maneno rafiki yangu? Kuna shida? Niambie kama kuna shida.
Hamna. Hata usiwaze. Hakuna shida yoyote, mimi nafikiri nikaoge tu kwanza afu kuna kitu nataka nikushirikishe.
Oh. Basi sawa, hamna shida kaka. Utanikuta hapo, umetulia.
Karibu sana Sira.
Asante sana kaka, nashukuru. Nishakaribia.
Kama una kumbukumbu vizuri, niliwahi kukuambia kwamba nina chumba ambacho nikihitaji kutulia au nikihitaji sehemu ambayo ina utulivu, huwa naingia katika chumba hicho, ninazidi kupangilia mambo yangu ama kuhakikisha ninaweka kila kitu kiwe sawa, kujua ni namna gani naweza kuendesha business zangu. Ndo hiki hapa. Na ndo maana nilikuwa na kulaumu kwa nini umepanga katika kile chumba alafu nasema oh, nimepanga kwa sababu sijui ndo napata muda, utulivu, visababu kama vyote yani. Lakini mimi niliishia kukulaumu. Sababu ni kwamba mimi mwenyewe nafanya hicho kitu ambacho nakifanya wewe. Lazima nipate muda wa kutulia, nitafakari, nipige mahesabu. Ndo maana kuna sebule kubwa, alafu kuna chumba hiki sasa ambacho nakaa mimi mwenyewe. Kwa hata mwanamke wangu alikuwa akija huku ni kwa ajili ya kufanya usafi na kutoka.
Hongera, kiko vizuri sana kaka. Kinavutia.
Ni kawaida tu.
Sawa, lakini kuna jambo nimekuja kukuomba kama rafiki yangu, kama hutojali.
Jambo gani hilo?
Ni kuhusu yule kijana ambaye ulimpeleka jela.
Masara?
Ndiyo, Masara.
Okay.
Unajua kaka, sisi ni binadamu, tunakosea. Kwa namna moja namna nyingine, nilikuwa naona umsamehe tuweze kumtoa kuliko kumpeleka. Na ukiangalia ni kijana kama sisi, kwa ni vyema kama ungemtoa kule, maana sio mazingira mazuri sana.
Kwa hiyo wewe unaamini atakuwa amejifunza mpaka sasa?
Ndiyo, na imani atakuwa amejifunza kwa sababu ni muda mrefu amekaa kule.
Kumsamehe yeye kama yeye inakuwa ni ngumu sana. Labda okay, fine. Nitatoa dhamana kwa ajili ya yeye kumtoa huko jela, lakini yote ninafanya kwa ajili ya mama yake mzazi. Na yatambua fika maisha yao ni magumu, sio rafiki sana bi mkubwa pale kukaa peke yake. Kwa hiyo nitamwekea dhamana ili atoke.
Baba ni mdogo wangu, hakuna namna, inabidi turudi tu nyumbani.
Nyumbani? Nyumbani gani? Mimi ninavyojua siku ile ya mwisho nilivyorudi nyumbani nikakuta moto umeteketeza kila kitu. Niliamini nimewapoteza wote. Nilijua baba, mama, wewe, kila mmoja amefariki. Ndiyo maana niliamua kubadilisha maisha yangu yakawa mapya kabisa, mpaka nikaamua kubadilisha hata jina.
Hapana mdogo wangu, tulinusurika wote. Mungu alituokoa. Tuliteseka sana kutafuta, lakini hatukuwahi kujua ulikuwa wapi. Tulisikia tu huenda nawe umefariki, lakini hatukuamini yasemwayo.
Kumbe mlikuwa hai kipindi chote hicho?
Ndiyo, baba na mama hawajawahi kukata tamaa, waliamini siku moja utarudi. Mpaka sasa umepita muda mrefu, lakini bado wanakusubiri.
Nisamehe dada, nisamehe kwa kukupa wakati mgumu. Umehangaika sana kunitafuta, lakini usingeweza kunipata kwa sababu ni tayari nilikuwa nishabadilisha jina langu kutoka Jovinus nikajiita Laban. Na yote nilifanya hivyo kwa sababu nilitaka kuyafuta maisha yangu yote ya zamani. Nilitaka niwe mpya kabisa.
Mdogo wangu, usijipe lawama, ni vile tu kujua ukweli, lakini nafurahi tumeonana tena. Kingine,
Baba na mama wamekuandalia mwanamke wa kumuoa. Wanataka kukuona ukianza maisha yako mapya.
Pole sana kaka, mke wako amepata ajali, amepushiwa na treni. Sikuwahi kufikiria kurudi nyumbani tena, lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu amenirudishia familia yangu, sina budi kufanya hivyo, nikawaone wazazi wangu na nisikilize matakwa yao juu yangu, kwa sababu familia yangu ndiyo faraja yangu.